Unaimudu bodi nzima pale. Leo unatoka unazungumza kwamba ndani ya viongozi wenzako kuna watu wana matatizo ya afya ya akili. Je, hiyo inatengeneza scenario gani kwenye utawala pale ndani? Huo utawala bora au bora utawala? Maanake kuna vitu haviendi sawa. Kama kiongozi anasema kuna watu wana matatizo ya afya ya akili, tena viongozi wenzake, hajataja wanachama wala mashabiki ambao wanawataki viongozi. Angewataja hao haina shida, lakini kataja viongozi wenzake ndani ambaye hawajawahi kutoka na kusema. Wewe kuna mjumbe wa bodi katoka kuongea chochote kwenye hizi kanzia zote? Umeshawahi kumsikia? Wako kimya, wanaongea ni yeye Magoli na nani na Mangungu. Hao ndio wanafanyaje? Wanaongea kutokana na hizi changamoto zilizokuwepo. Na yeye Magoli nafasi hii aliyoipata ya wenyekiti wa bodi kapewa sasa hivi, sio muda mrefu, na alisema tutapambana na anayotuumiza Simba kama alivyotukana jana.
Endelea kututukana kama
Jana hajatukana mshabiki hata mmoja. Mashabiki wote jana na watoa wako salama, hawajatukana. Ila wanachama wote kokote ulipo, uwe Tanzania uwe nje ya Tanzania, jana umetukanwa na Mangungu kwamba sisi hatuna akili, kwa kauli aliyozungumza pale kwamba tumeulizwa swali sisi lakini tumekaa kimya. Maana sisi tumetukanwa. Hivi mtu kama kakaa kimya akakubali, anawezaje kufuata kipaza sauti akaanza kulalamika mkutano umeisha kiuni? Ina maana wewe mtu alikuja pale kashakunywa kimbwelu. Maana ile ni kututukana. Na kaenda mbali kasema kuna wengine wanapiga piga kelele, mtu anauza vitunguu Kariakoo. Wengine wanapika pilau. Wengine sijui vitumbua. Ushaona? Sasa yale maneno kiongozi yoyote mwenye uelewa hawezi kuongea vile vitu. Au wameitisha press kwa ajili ya kuja kuisafia mema klabu yetu. Kwa hiyo maana yake tunaamini kikao chao walichokaa ndani kilikuwa ni kikao cha kututukana sisi wanachama, kwamba sisi ni wapumbavu, hatuna akili, tuenda kwenye ule mkutano. Hilo ndio maana kile kikao chao.
Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Karibu sana tuyazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Mnandi Jeyara, moja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanalizungumza vyema boli kwa kile ambacho kikiendelea. Lakini hii leo tunaenda kuzungumza kubwa zaidi ni kuhusiana na matukio ambayo yametokea hapo jana kuhusiana na klabu ya Simba Sports ambao tuliona mwenyekiti Murtaza Mangungu akizungumza kwenye press conference, lakini baada ya hapo jioni Simba Sports wakamtangaza kocha mpya. Lakini tuko na Mnandi hapa, ataenda kutazama kwa kile ambacho anakiona kama mshabiki na mwanachama wa klabu hiyo, ana nini cha kuzungumza baada ya hizo hekaheka zote ambazo zimetokea. Lakini tunajua kwamba baada ya matukio haya ambayo yametokea huko nyuma alikuwa akizungumzwa mambo mengi, lakini baadaye viongozi wamekuja wamezungumza na team, Simba wametoa tamko lao na kumtambulisha kocha ambaye wengi walikuwa wakiwa tuna sitofahamu kwamba huyu anakuja, huyu anakuja, lakini Simba ameshusha kocha kweli kweli. Tuko na Mnandi hapa, ataeleza kwa upana wake kile ambacho anakiona. Bwana Mnandi, vipi ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, niko salama. Niko vizuri, pumzi iko sawa sawa. Na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kunipa pumzi zaidi, niendelee kunguruma na niendelee kulitetea jopo langu la wanasimba, lakini niendelee kutetea mpira wetu katika ardhi ya Tanzania na barani Afrika kiujumla, maana tunafuatiliwa kona zote na wengine pia wapo nje ya mipaka ya Tanzania pia wanatufuatilia vizuri sana, na mimi sauti yangu inafika mbali.
Jana baadhi ya viongozi wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na club na mwenendo, mustakabali mzima, lakini pia wakagusia swala la lililotokea kwenye mkutano mkuu, ule tukio ambalo wengi kama hawamkupendezwa nalo mashabiki wa Simba, mwenyekiti kumaliza mkutano kama vile ambavyo hamkufikia muafaka, wengi mkatokwa na maneno, lakini yeye amekuja akaeleza kwa ukubwa wake kwamba ni kama mlikubali na mkakubaliana kwa kile ambacho kilitokea. Kwanza hili umelichukuliaje Mnandi?
Limenisikitisha sana sana sana, lakini yote kwa yote, siku zote kila linalofanyika mkiwa hamna maamuzi, mwisho wa picha ataendelea kuwatawala zaidi. Kwa hiyo maana Mangungu saizi ameendelea kutuzoea. Yaani unaambiwa siku zote ukicheka na nyani utavuna mabua.
Ndio.
Maana yake kwamba kila siku anakuja shambani kwako, anakula, unamfukuza mpaka pale umetulia. Kwa hiyo lazima uvune mabua. Lakini pia la pili, nitumie msemo mwingine kwamba ukimwona nyani yuko kwenye mwembe wako, unamfukuza, ametoka hatua mbili amesimama na kuvimbia, basi jua msitu uko karibu. Yaani ukimwona nyani anakuvimbia wakati anakula mazao yako, basi kaa ukijua msitu uko karibu. Lakini kama msitu Kama msitu uko mbali karibia mita karibia 50 60, nyani hawezi kutamba.
Ina maana gani Mnandi? Ina maana
Akimbia akasimame kule kwenye ule msitu ndo aanze kutamba. Sasa hapa karibu nikitoka naingia. Lakini anatamba hapo hapo hata mita 3 hajafika kutoka kwenye mwembe wako. Anaunguruma hapo. Maana anaamini kwamba nyuma yake kuna mtu anamfanya yeye aendelee kututukana sisi. Sio yeye kama yeye tu. Sasa hizi nadhani ingekuwa kashangatuka, lakini naamini alomleta Simba ndio anamfanya yeye avimbe ndani ya Simba. Amfanye yeye atutukane sisi wana Simba.
Lakini tumwambie hakuna marefu akakosa kuwa na nchi. Muda na wakati wowote utafika na nchi yake itaonekana na ataondoka tu Simba.
Hakuna? Mbona kama alikuja na mustakabali mzuri. Jana tumesikiza watu wanazungumza mwenendo wa timu na kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni nyie kuungana.
Madudu tu yaliyozungumzwa pale. Yaani 90% ni madudu tu yaliyozungumzwa pale. Sijaona kitu cha maana kilichozungumzwa pale. Kwa sababu anazungumza kwanza kwamba katiba iko kwenye hatua za mwisho kwenda kufanyaje? Kukamilika. Ina maana mchakato wa mabadiliko maki unaelekea hatua za mwisho kwenda kukamilika. Sisi wote tunahitaji mabadiliko yakamilike. Mimi kama mwanachama niende kuwa mwanaisa, nitoke kwenye wanachama, niende, ndio hicho tunachokihitaji. Lakini je, hiyo katiba, hivyo vipengele vilivyopendekezwa na wanachama na huko serikalini vinatakiwa viingie kwenye katiba ili katiba ipite. Wenye mamlaka kuvipitisha ni kina nani? Tumetoa mapendekezo, lakini kuna kupitisha kwamba vile tulivyovitoa kwenye mapendekezo ndio vyenyewe ama sio vyenyewe, na hivyo vilivyotoka serikalini vinavyoingia tumelizia, tumekubaliana navyo ama la. Ni sisi wanachama, vimesomwa pale, maana yake itakuwa virudi kwetu kijiti ili tuojiwe hiki jamani kilichokuwepo kwa ajili ya maboresho ya katiba yetu. Je, tumekubaliana ama hatujakubaliana? Kama hatujakubaliana, maana yake wataenda kufanya tena marekebisho, wailete tena kwetu ili tuipitishe. Huo ndio utaratibu. Ina maana kama sisi tulivyotoa mapendekezo ya awali, maana wangepitisha wao, kulikuwa hamna maana kuileta tena kwenye mkutano. Walienda ile kwenye mkutano, lakini ni mnafiki. Kama ni mnafiki anategemea nini? Maana kule ni kututukana. Maana katuona sisi ni punguani, hatuna akili. Ila yeye alokaa pale, sawa, na jopo lake walikokutana, kwa sababu walikaa kikao siku mbili si tatu kabla ile press. Baadaye wameazimia wafanyaje? Waitishe press. Kwa hiyo maana wameitisha press waje kututukana wanachama, au wameitisha press kwa ajili ya kuja kuisafia mema klabu yetu? Kwa hiyo maana yake tunaamini kikao chao walichokaa ndani kilikuwa ni kikao cha kututukana sisi wanachama, kwamba sisi ni wapumbavu, hatuna akili, tuenda kwenye ule mkutano. Hilo ndio maana kile kikao chao. Kwa sababu wale wameazimia, kaja mwenyekiti wa bodi, kaja mwenyekiti upande wa wanachama, lakini alikuwepo CEO wa klabu. Maana yake ule ndio muhimili mkuu wa klabu ya Simba ambaye ulikuwepo pale siku ya jana kwenye press. Maana wale tumewaona kwenye kikao chao cha bodi ndani. Kwa hiyo maana yake wamekaa kwenye kikao chao cha bodi waje kututukana sisi wanachama. Tunashukuru sisi tumetukanika. Unyonge wetu ndio unatufanya tuendelee kutukana na bado tutatukanika kwa sababu ya unyonge.
Lakini si bado mna maamuzi mwezi wa kwanza?
Mwezi wa kwanza mbali.
Au nyinyi hamtaki afike huko?
Yaani huko mbali, kwa sababu kama mtu anaendelea kuwatukana huko mwezi wa kwanza ni mbali. Blaza, kulala na kuamka ni mwaka ujue. Hapa mimi na wewe tunazungumza hapa saizi. Lakini inawezekana mpaka kesho tuko niko na media yako Kajenjere hapa, utasikia bwana kesho sio Mnandi Junior tena. Marehemu Mnandi. Nabadilishwa jina. Yaani badala Mnandi kwanza linaanza neno marehemu, maana yake hatuko naye tena. Utasikia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza kauli ambayo imekuwa inazungumzwa kuhusiana na baadhi ya mashabiki ndio wana ugomvi, wana chuki binafsi na Mangungu. Hili swala nyinyi mnalipokeaje ambalo sasa nyinyi mnamuongelea vibaya ama mnazungumza yale ambayo hayatakiwi kwa kiongozi? Nyinyi kauli kama hizo mnazipokeaje?
Kwa mwenye akili timamu tu, hauhitaji hata uende shule. Ukicholewa tu picha ya samaki pale ubaoni, mwalimu anakuuliza picha ya samaki huku kachora picha ya nyani, atakuuliza kati ya hizi mbili, samaki iko namba A, nyani iko namba B. Je, picha ya samaki ipo kwenye namba gani? Utasema kwenye B? Si utasema kwenye A? Sasa jibu si rahisi, sababu sisi hatulali kwa Mangungu, hatushindi kwa Mangungu, na wala hatunywi chai kwake. Si umenielewa? Hatuli biliani lake. Sisi tupo kwa ajili ya kuitetea klabu yetu. Sasa sisi anatuhusudi kwa lipi? Eti sisi anaona sisi tunamdhalilisha na kutukana kwa kipi? Kuna mtu siku moja hapa katoa matusi ya nguoni kumtukana Mumtaza. Mimi toka unaanza kunifuata na kipaza chako na vipaza vingine vyote, kuna clip yoyote mimi nimeenda sehemu nimemtukana Mangungu? Mimi namwambia ukweli kwenye uendeshaji wake wa klabu sio hivi na sio tulivyokubaliana wakati anaomba kula. Angeomba hivi Mangungu angekatwa mapema, hata kwenye box asingeingia. Kwani msimu yeye anaenda kugombea yeye na mwenzake nani huyu Karua. Kwenye kinyang'anyiro walikuwa watu wangapi? Sio walikuwa wengi. Lakini kuna mwingine alikuwepo madarakani kipindi kile cha Aveva. Karudi. Na alitaka kwenda kabisa kuweka pingamizi, kwenda kushtaki kabisa TAKUKURU kwamba kanyanyaswa. Karudi. Mbona kufika kwenye box? Unamjua? Geoffrey Nyange Kaburu. Hakugombea, hakuchukua fomu, hakusema kaonewa. Je, wewe ni wangetaka watu kumkata Mangungu asingemkata? Unajua Kaburu kwa nini kakatwa? Tayari kakutana na kashfa ambaye hairuhusu tena kikatiba wewe kugombea. Kwa hiyo Mangungu alichokifanya cha kuwakamata baadhi ya wanachama kuwapeleka ndani, tayari kashavunja katiba, maana haruhusiwi tena kugombea kwenye katiba ya Simba. Kwa sababu katiba hakuna sehemu inakosema kwamba mwanachama ama mshabiki akizungumzia klabu yake pale inapotokea matokeo tofauti akamatwe apelekwe polisi. Hakuna kipengele hicho kwenye katiba, na si katiba kwenye matawi yetu tunayo. Kama hicho kipengele kipo, Mangungu ana haki ya kugombea tena mwakani. Lakini kama hicho kipengele hakipo, maana kashafanyaje?
Kashajitoa kwenye kinyang'anyiro, hata kama alikuwa bado ana hamu ya kutaka tena huko. Pamoja na tutukana anataka tena. Maana mpaka hapo tu kashajiondoa kwenye zile haki za kuwa kiongozi. Yaani kwenda kugombania, kashajiondoa. Ndio maana anaendelea kutukana watu.
Kwa na matukio ya watu kupelekwa polisi bado yanawauma mashabiki wa Simba.
Hata wewe lazima yakuume, kwa sababu Simba kuna kamati ya maadili. Nini maana ya kamati ya maadili? Kama mtu kafanya makosa anapelekwa na kule kwenye kamati ile, anapelekwa mchezaji, anapelekwa kocha, anapelekwa kiongozi, anapelekwa mwanachama, anapelekwa mshabiki, kwa sababu katiba sasa hivi inamtambua mpaka mshabiki wa klabu. Katiba yetu inamtambua mshabiki yule mwenye kadi. Akizungumzia vibaya klabu nje ya katiba ana haki ya kupelekwa kule. Kama mimi nimemtukana kiongozi wangu, ana mamlaka kunipeleka kwenye ile kamati nikahojiwe kule, na kamati viongozi wake wapo, Na hajawahi kumpeleka hata mwanachama mmoja au mshabiki mmoja kwenye hiyo kamati.
sio kwenda polisi.
Manake ni mnafiki, anatumia sheria mkononi nje ya katiba. Sasa leo anasema kabisa, jana unamsikia pale, oh, sasa hivi mwanachama yoyote ambaye atanitishia nitadili naye, au alodili naye kapata nini? Si wapo ambaye kadili nao kafanikiwa nini? Kawafunga. Si walipelekwa kule na wakatoka. Sasa hizi palipobaki kudili na yeye. Yeye kama kadili na sisi, lakini akaye akijua huu muda kudili na yeye.
Kwa Mnandi, wewe ukuogopa huogopi?
Siogopi na wala sitishiki na wala sitishiwi nyau. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo namuogopa. Mwanadamu mwenzangu simuogopi, tunaheshimiana. Usiponiheshimu na mimi sitokuheshimu. Unaambiwa mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye.
Kwani sasa hivi tuseme Mangungu sasa anasema bwana tukae tutengeze project na kila kitu na kila kitu. Bado Mnandi kwa yale maneno ambayo amezungumza kwamba mnatakiwa kushirikiana sasa hivi.
Kushirikiana na nani? Yeye na sisi au sisi na yeye?
Uongozi kwa ujumla na mashabiki.
Wao wenyewe tu ndani. Sasa hivi nini nikwambie tu ukweli uhalisia tu. Wao wenyewe tu ndani pa. Hawataki kukaa pamoja na kujadili chochote.
Kwa nini?
Umeuliza vizuri. Mwenyekiti wa bodi ni nani? Simba Sports. Murtaza mwenyekiti wa wanachama wa bodi si Magoli? Magoli aliongea kauli gani kabla tujaenda kwenye ile mechi kule kucheza na hawa Stade Malien kutoka Mali? Na chombo kimoja cha habari hapa. Si alisema kwamba kuna baadhi ya wajumbe baada ya ile mechi na Petro walifurahia Simba kupotea, wakawa wanacheka. Manake hii inamaanisha nini? Manake watu wanaonekana wana matatizo ya afya ya akili. Timu inafungwa lakini wao wanafanyaje? Wanafurahia. Kama wewe kama kiongozi wa bodi ambaye upo unaimudu bodi nzima pale. Leo unatoka unazungumza kwamba ndani ya viongozi wenzako kuna watu wana matatizo ya afya ya akili. Je, hiyo inatengeneza scenario gani kwenye utawala pale ndani? Huo utawala bora au bora utawala? Manake kuna vitu haviendi sawa. Kama kiongozi anasema kuna watu wana matatizo ya afya ya akili, tena viongozi wenzake hajataja wanachama wala mashabiki ambao wanawataki viongozi. Angewataja hao haina shida, lakini kataja viongozi wenzake ndani ambaye hawajawahi kutoka na kusema. Wewe kuna mjumbe wa bodi katoka kuongea chochote kwenye hizi kanzia zote? Umeshawahi kumsikia? Wako kimya. Wanaongea ni yeye Magoli na nani? Na Mangungu. Hao ndio wanafanyaje? Wanaongea kutokana na hizi changamoto zilizokuwepo. Na yeye Magoli nafasi hii aliyoipata ya mwenyekiti wa bodi kapewa sasa hivi, sio muda mrefu, na alisema tutapambana na anayotuumiza Simba, tuhakikishe Simba inafanya vizuri. Lakini mwisho wa picha bado kumekuwa ngumu, kwa sababu ndani kule bahari ishachafuka. Yaani kule vitu havikai chini, vinatoka. Wewe mvuvi unaweza ukachukua jahazi lako ukaenda kuvua wakati bahari ishachafuka. Unataka kupotea? Wewe una uwezo kwenda kuvua, lazima utulie, bahari imetulia ndio utaenda kufanya uvuvi. Kwa hiyo Simba bahari imechafuka. Hali sio shwari. Sasa kama wao wenyewe ndani wana matatizo ya afya ya akili kama alivyosema Magoli. Pamoja hajamtaja mtu jina, maana ndani ya viongozi wale kuna watu wana matatizo ya afya ya akili.
Ndio jasusi hao?
Sio jasusi, hajasema mtu mmoja, kasema baadhi ya wajumbe wapo wenye matatizo ya afya ya akili kwa sababu wamecheka Simba anafungwa, wao wanachekelea. Kuangalia kwenye uhalisia haya maneno magumu, lakini ni kweli.
Sasa pengine wewe unahisi wanacheka kwa sababu gani Mnandi? Au wajumbe wengine wanacheka unadhani kwa sababu gani?
Si wana faida na yale matokeo. Wewe ukimwona mtu anacheka timu yake imefunga, maana ana faida. Timu imefungwa lakini yeye mfukoni kwake kumenona. Sasa anakosaje kufurahia? Wewe umebeti. Umeibetia timu yako ifungwe. Timu imefungwa, matokeo umekosa, lakini kwenye hela umepata. Utanuna na hela umepata, lakini mkeka ukichanika, alafu timu imefungwa, ndio unatakiwa unune.
Hali iko hivyo, mnatamani sasa kufanya nini sasa?
Hamna namna cha kufanya hapa. Kama wanachama kweli tuna nia moja, tunahitaji Simba yetu nguvu moja irudi, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tutumie maamuzi tu. Tutumie maamuzi tu ya kuomba ridhaa kutoka serikalini, huyu mtu atuachie timu basi, hakuna kitu kingine. Kuomba ridhaa tu, kwa sababu maandamano ni kitu ambaye hakiruhusiwi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kuomba ridhaa kutoka serikalini, tunataka kufanya jambo letu, sisi tunataka kwenda kwenye ofisi zetu kuhakikisha viongozi wanatuacha. Na zamana hiyo tutapewa. Kama tunakuwa kitu hiki, sisi ndio wenye zamana ya klabu yetu. Tutaenda kutufuata taratibu za nchi. Zamana tunapewa na tunaenda pale. Sisi tutashinda pale, tutalala pale. Chai tutakunywa pale, chakula cha mchana tutakula pale. Tunahakikisha pale haingii yoyote pale ofisini.
Mpaka ule uongozi ambao sisi hatuhitaji uondoke. Lakini kama tutakuwa tunachekeana tunakaa kwenye vipaza hivi, tutapiga sana kelele. Lakini ataendelea kututukana kama alivyotutukana jana. Jana hajatukana mshabiki hata mmoja. Mashabiki wote jana na watoa wako salama, hawajatukana. Ila wanachama wote kokote ulipo, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, jana umetukanwa na Mangungu kwamba sisi hatuna akili. Kwa kauli aliyozungumza pale kwamba tumeulizwa swali sisi lakini tumekaa kimya. Maana sisi tumetukanwa. Hivi mtu kama kakaa kimya akakubali, anawezaje kufuata kipaza sauti akaanza kulalamika? Mkutano umeisha kiuni. Ina maana huyo mtu alikuja pale kashakunywa kimbwelu. Maana ile ni kututukana. Na kaenda mbali kasema kuna wengine wanapiga piga kelele, mtu anauza vitunguu Kariakoo. Wengine wanapika pilau. Wengine sijui vitumbua. Ushaona? Sasa yale maneno kiongozi yoyote mwenye uelewa hawezi kuongea vile vitu. Wewe unaongoza taasisi, na maana unaongoza taasisi wenye watu ambaye wako daraja moja. Kuna matajiri humo, lakini kuna watu wa saizi ya kati, lakini kuna watu wa hali ya chini zaidi. Wote unawaongoza. Ina maana toke rais wa nchi saizi aanze kuwadharau wananchi wake waliompigia kula, awasifie wale ambao walichangia kusapoti kampeni, maana ndio watakuwa watu wa maana. Hiyo kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo maana anaonekana huyu hatoshi, na ndio maana alivyotaka nafasi kurudi tena kule bungeni, kanyonyolewa kule kwenye mapendekezo. Huyu sio kiongozi. Sasa kama wao tu wanasiasa kule wamemnyonyoa mapema kurudi kwenye jimbo lake, kwa sababu wenzake walirudi huko, walijadiliwa kwenye halmashauri kuu, wakajadiliwa huko, wakapitishwa kwenye mchujo mpaka kapatikana mmoja, lakini yeye kwenye jimbo lake wamerudi watu saba. Saba, yeye Mangungu hayupo. Sasa lakini sisi mpaka sasa hivi tunamng'ang'ania tu, wengine mara tusome alubadili. Alubadili ya nini? Mtu anakutukana kama vile unataka alubadili iwe iweje? Na mtu unamjua yule anakutukana yule. Alubadili ya nini? Ile alubadili iliyotangazwa alubadili ndio iliyomfanya jana atutukane bana. Ile kauli ya alubadili, tunasoma alubadili ndio akatutukana jana akatujibu. Hiyo ndio alubadili yenu inaanza kuwafikia wenyewe. Kwa hiyo alubadili inaanza kutufikia wenyewe. Jana lile tusi kubwa, nakwambia brother, lile tusi kubwa sana. Eti kusema kawaulizeni Azam TV. Kama sijui umeme umekatika. Kama mimi nimeumaliza mkutano kiuni, waulizeni Azam TV. Pale walikuwa Azam TV tu. Vyombo vyote vya habari vilikuwepo pale.
Ndio.
Na vyote vilichukua matukio pale. Unasemaje kwa uliza Azam TV? Wao ndio mliwaita tu pale. Kama sio unafiki. Kama Azam TV ulipanga nao mipango wafiche. Mbona waandishi wa habari wote walikuwa pale tukio la Mangungu kung'ang'aniwa na kutolewa na jeshi la polisi? Mbona halijarushwa na hivyo vyombo vya habari? Mbona halijarushwa? Zaidi ya sisi tumerekodi kwenye simu zetu. Ndio tukaposti. Na hizo zikasababisha mtu wetu mmoja aitwe. Akaambiwa kwamba wewe ni mchechezi. Unadhalilisha viongozi kwa sababu kairusha ile clip. Na imeenda. Yeye anavyojua kwamba vyombo vyenu vya habari vikiwa pale mmepangwa pale mtapewa posho, basi mkiambiwa eti msiposti basi sisi haturekodi. Chombo cha habari sasa hivi ni simu. Kisha kuwa na simu yako tu unarekodi tukio na linaenda mjini. Ile tukio sasa limeenda mjini. Wewe katoroka, yule hajatoroka, yule alibananishwa pale na akatolewa na askari mlango wa dharura. Akasema akatoroka, yule alitoroka pale. Yule pale hakutoroka. Sasa sisi hatutishiki na wewe. Ushasema kwamba wanakutishia sio maana wengine watajifisha mabomu, sijui nini, maana umetaja jana kwenye place yako. Ukisikia mtu anaongea maneno magumu, maana yake hawakutaki. Kama hawakutaki, kwa nini ung'ang'anie hiyo sehemu? Umezaliwa hapo. Si ulikuja kuomba zamana hapo na ukapewa. Sasa sisi ukikwambia bwana imetosha tuache, kwa nini tuache? Kwani Swedi Nkwabi alimiliki Simba miaka mingapi? Si msimu wake ule ule mmoja tu akaachia. Kwani yule alikuwa anataka Simba? Alikuwa hataki kula Simba pale. Alikuwa hataki jina la umaarufu Simba. Mpaka leo karudi kwenye bodi kule akiwa mjumbe. Alikuwa hataki Simba. Kwa nini kajiuzuru? Maana kaona kuna vitu haviko sawa, ngoja nikae pembeni. Yeye anang'ang'ania kama kupe. Unatafuta nini? Eti mimi nitawashughulikia. Umshughulikie nani? Saizi muda wa kushughulikiwa wewe. Hatukuogopi na wala hatutishiwi nyau. Muda wote na wakati wowote. Tukiwa kweli kitu kimoja, Simba nguvu moja. Wewe tunakunyonyoa mapema tu kwenye uchaguzi ufiki. Yaani tutakunyonyoa mapema. Usitutishe.
Wakati jana watu wameanza kuona tabasamu la Mangungu bwana. Kicheka kabisa.
Yeye mwache acheke tu. Kicheko mwisho wake kilio. Ndio kinavyokuwa. Yeye utacheka lakini mwisho wa siku furaha na kizidi na kwa kilio. Kwa hiyo mwache acheke. Aendelee kututukana ila tutamjibu kwa vitendo. Yeye anatutukana, maana katutukana hapa kwamba sisi hatuna akili. Sasa tutajua kati ya sisi na yeye nani hayuko sawa sawa. Kwa sababu yale matusi yale, watu tumeacha shughuli zetu tunakuja kwenye mkutano alafu unatuambia kwamba sisi ulituuliza maswali. Umetuuliza maswali tukiwa wapi? Ulituchoma sindano za ganzi? Tusiwe chochote kinachoendelea pale tusijue. Sasa tujafuata biliani pale. Kwa sababu tuletee dharau kwenye klabu yetu. Uliomba zamana, umepewa na wenyewe kama wakutaki unaacha kwa usalama, usitake mambo yawe mengi. Sababu unasema oh, mtu sasa hivi akichukuliwa na jeshi la polisi asilalamike sasa haituhusu. Ah, jeshi la polisi linakuja kunichukua mimi nimezungumzia nini? Sekta ya nchi. Mimi nimezungumzia taasisi yangu ya Simba Sports. Jeshi la polisi linakuja kunichukua kwa kipengele gani? Wewe ukiona jeshi la polisi linamkamata mshabiki au mwanachama, wewe ndio umetuma. Na hata wao wakija hawafichi. Bwana mimi nimetumwa na fulani na fulani nije kukamata. Hawafichi wale. Wale wamesimama njia kuu kwa sababu jeshi ya polisi kazi yake ni kumlinda raia na mali zake. Akifanya tatizo ndo atamchukua kumpeleka ile sehemu kwa ajili ya mahojiano na kwa kuweka kukunyoosha ili urudi kwenye mstari. Ndo kazi yao. Kwa hiyo wewe ukimtuma mtu watasema tu. Lakini usisangaze kwamba ukikamatwa huko utajua mwenyewe. Sio ujue mwenyewe, sisi tutakujua ni wewe, sababu wale watataja tu. Huwezi kukamatwa bila sababu. Kule wanapelekwa watu sababu zipo.